Ya vitisho vya mashambulizi ya kijeshi vinavyoelekezwa mjini Tehran ni sababu tosha kwa Jahazi la Mashariki ya Kati kufanya utafiti, kutambua ukweli na kuweka hadharani ili jamii ulimwenguni itambue nafasi ya Iran katika kulikabili taifa kubwa lenye nguvu duniani pamoja na washirika wake, na kwamba Iran inaposema ipo tayari kwa diplomasia ama vita, viongozi wake wanamaanisha au ni mbwembwe na jitihada kama za Maduro zilizoishia Marekani kupata ushindi ndani ya saa 3 za Operation Absolute Resolve mjini Caracas. Ni silaha gani ambazo Iran inaweza kujivunia katika vita dhidi ya adui, ukizingatia shabaha ya Iran katika vita vya karne ya 21 ni makombora ya masafa ya kati na ndege zisizokuwa na rubani, yani drones? Ni katika jukwaa la ukweli wa mambo nyuma ya pazia kwa habari zilizofanyiwa utafiti wa kina na kweli iliyo huru. Karibu. Iran ilianza kujenga uwezo wa teknolojia ya makombora ballistic cruise missile zaidi ya miaka 40 iliyopita, mchakato ulioendelezwa hatua kwa hatua hadi hii leo. Makala hii inaonyesha taswira ya Iran kutoka ununuzi wa makombora na harakati za uundaji wa silaha hizo hadi kujitegemea. Safari ya ujuzi na teknolojia ya makombora ya Iran ilianza mwaka 1980 hadi 1988 wakati wa vita vya Iraq na Iran, kwa Iran kununua makombora ya Soviet Union, na taratibu nchi hiyo ikajifunza kupitia makombora hayo na kuanza utafiti wa kutengeneza makombora yake yenyewe aina ya Shahab-1 linalosafiri umbali wa kilomita 300 na Shahab 2 lenye uwezo wa kusafiri kilomita 500. Ilipofika mwishoni mwa miaka ya 1990, Iran ilitengeneza makombora ya kati kama Shahab 3 linalosafiri umbali wa kilomita 1300 na kupandisha uwezo wake kijeshi ndani ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Miaka 2000, Iran ilianzisha makombora ya teknolojia ya mafuta mazito solid fuel kama Fateh-110 linalosafiri umbali wa kati ya kilomita 300 hadi 500 kwa dakika 3 hadi 6 na makombora ya kati Ashura na Sejjil yakiongeza ufanisi, usalama na uwezo wa kufika umbali mrefu, huku Sejjil likiwa na uwezo wa kusafiri kilomita 2500 kwa dakika 10 hadi 15. Mnamo miaka 2010 hadi 2020, Iran ikaongeza uwezo wa makombora yake kwa kuunda aina mpya zaidi ya cruise na anti-ship zinazoweza kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 1000 kama Ovais na Yaal, na kufanya majaribio ya teknolojia mpya zaidi ya kudhibiti lengo na kusonga kwa haraka. Kwa kifupi, Iran imetumia takribani zaidi ya miaka 40 kuendeleza teknolojia ya makombora kuanzia utegemezi wa kombora la nje hadi kuunda silaha zake za ndani zilizo na uwezo mkubwa zaidi wa kimkakati. Na sasa turejee tishio la mashambulizi ya kijeshi ya Marekani dhidi ya Iran. Katika ukanda wa Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman, mvutano kati ya Iran na mahasimu wake Israeli na Marekani unaendelea kuongezeka. Tehran imejikita katika kujenga mifumo ya ulinzi yenye teknolojia ya hali ya juu ikijumuisha makombora ya ardhini, baharini na anga. Eneo hilo la maji ni kiungo muhimu cha kijeshi, huku Iran ikijitahidi kudhibiti uwepo wa meli za Marekani na kulinda rasilimali zake. Kupitia programu zake za makombora ikiwemo aina mbalimbali kama Mahid, Iran imejenga uwezo wa kushambulia lengo la msingi na kudhibiti vitisho vya kimkakati. Hatua hiyo inashirikisha ujumuishaji wa ulinzi wa anga, rada na silaha za kusoma mazingira ya bahari, zikilenga kuongeza tishio kwa majeshi ya Marekani yanapokuwa ndani ya umbali wake. Kwa mtazamo wa kimataifa, juhudi hizi zinaonyesha kuimarika kwa nafasi ya Iran katika nguvu za kijeshi za kikanda, huku mvutano na Israel na Marekani ukibaki kuwa hatari yenye uwezekano mkubwa kuibua migogoro ya kimkakati na kimataifa. Kana kwamba Iran iliota ndoto kujua kwamba siku moja Marekani itatekeleza tishio la mashambulizi ya kijeshi kupitia meli za kivita, nchi hiyo ikaanza maandalizi mapema ya makombora yenye kusafiri umbali mrefu na yenye uwezo wa kulenga shabaha kikamilifu. Mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 2020, Iran ilitangaza rasmi kuanza kutumika kwa kombora jipya la masafa marefu la kupambana na meli liitwalo Abu Mahdi ndani ya vikosi vyake viwili vya majini, jeshi la wanamaji la Iran na jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, na kuashiria hatua mpya katika mkakati wa kijeshi wa Iran baharini. Katika hafla ya kuingizwa rasmi jeshini, makombora yasiyopungua 11 ya Abu Mahdi yalionyeshwa mbele ya viongozi wakuu wa kijeshi akiwemo Waziri wa Ulinzi Brigadia Jenerali Amir Mohamed Reza Ashtian, naibu kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran Admiral Hamza Ali Kavian na kamanda wa jeshi la majini la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran Admiral Nyuma Alireza Tangsiri. Kombora la Abu Mahdi limepewa jina la Abu Mahdi al-Muhandis, kamanda wa wanamgambo wa Iraq aliyeuawa pamoja na jenerali wa jeshi la Iran Qasim Soleimani. Kombora hilo lina uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 1000. Waziri wa Ulinzi Brigadia Jenerali Ashtian alielezea kombora hilo kama silaha ya kimkakati isiyo na mfano, akisisitiza kuwa lina uwezo wa kushambulia meli za kivita likirushwa kutokea ndani kabisa ya ardhi ya Iran. Kwa upande wake, Admiral Kavian alisema Abu Mahdi pia litawekwa kwenye meli za wanamaji wa Iran kuongeza uwezo wa mashambulizi ya vikosi vya majini vya Iran. Kamanda Admiral Tangsiri alidai kuwa masafa marefu ya kombora hilo yatalazimisha meli vita za kubebea ndege za adui kukaa mbali. Aliongeza kuwa Abu Mahdi huruka katika kimo cha chini sana, jambo linalofanya kombora hilo kuwa gumu kugunduliwa na kuzuiliwa, na lina kifaa kinacholiwezesha kukabiliana na mbinu za kielektroniki za adui. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa kwenye jarida la Tasnim nchini Iran, kombora la Abu Mahdi lina mfumo wa uelekezaji wa rada mbili, active na passive. Hivi ni vifaa vinavyosaidia kombora kufikia lengo hata pale ambapo kuna uingiliaji wa elektroniki za adui kwa ajili ya kuzuia, pamoja na mfumo wa mwongozo unaotumia akili bandia kupanga njia ya kuruka kupitia vituo mbalimbali. Irani inaliona kombora la Abu Mahdi kama sehemu muhimu ya mkakati wake unaolenga kuzuia majeshi ya kigeni hasa Marekani kuingia au kufanya operesheni karibu na maeneo muhimu ya kimkakati kama mlango wa Hormuz na Ghuba ya Uajemi. Shirika la ujasusi la ulinzi la Marekani DIA limeonya kuwa makombora ya aina ya Land Attack Cruise Missile yanaweza kuifanya mifumo ya ulinzi wa makombora kuwa changamoto zaidi, hasa yanapotumiwa kwa mashambulizi ya pamoja kutoka pande nyingi. Kwa mtazamo wa jukwaa la ukweli wa mambo nyuma pazia, mkakati wa Iran haujajengwa kwa miemko ya kisiasa ya leo, bali ni matokeo ya maandalizi ya miongo kadhaa yakilenga kujenga kizuizi cha gharama kubwa kwa yeyote atakayefikiria kuivamia kijeshi. Kupitia uwekezaji mkubwa katika teknolojia ya makombora ya masafa marefu, uwezo wa kulenga kwa usahihi na mifumo ya kisasa ya uelekezi, Tehran imeunda mazingira ambayo uwepo wa meli za kivita za Marekani katika Ghuba ya Oman na mlango Hormuz hauwezi tena kuchukuliwa kuwa salama au kawaida. Hii inaifanya mizania ya nguvu za kijeshi katika eneo hilo kubadilika kimya kimya na kugeuza vitisho vya wazi kuwa hesabu nzito za kimkakati, ambapo shambulio lolote linaweza kufungua mlango wa mgogoro mpana zaidi wa kikanda na kimataifa kuwahi kushuhudiwa Mashariki ya Kati. Ndugu mtazamaji, asante kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Baki salama.